Sifa muendelee kumaliza hiyo wimbo ndio tuendelee. Tunaweza simama sasa.
Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi. Ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu, sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi. Yahweh, wewe ni yote kwangu.
Karibuni nyote kwa ibada yetu ya Kiswahili. Tuendelee. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake. Pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu.
Warithi pamoja na wana wa Mungu.
Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu.
Sote tunamwona Kristo.
Nafsi yangu yatamani mno maskani ya Mwenyezi Mungu, moyo na mwili wangu wote wamshangilia Mungu aliye hai. Ee Mungu, wewe u Mungu wangu, nami nakutafuta kwa moyo, roho yangu inakutamani kama mtu mwenye kiu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni pamoja, tuketi ama tupige magoti. Pamoja. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao wakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu, ee Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Wamebarikiwa Wakaao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tusimame. Sehemu ya 7. Mtukufu Mwana wa Mungu aliye juu amezaliwa kwa ajili yetu kupitia kwa tumbo la Mariamu. Mfalme wa amani asiye na makao duniani, ameteswa na kulazwa kaburini mwa Yusufu. Bwana mtawala wa uzima na mauti, avunja minyororo ya mwovu na maangamizi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia.
Tutasimama tukisikiza Zaburi ya leo. Zaburi inapatikana Zaburi 81 kuanzia mstari wa 6 hadi 16. Mimi nilikutoa mizigo yako mabegani, nilikuondolea matofali uliyochukua mkononi. Ukiwa shidani uliniita, nami nikakuokoa. Nilikujibu nikiwa mafichoni katika korongo. Nilikujaribu kwenye maji ya Meriba. Enyi watu wangu, sikieni onyo langu. Laiti ungenisikiliza, e Israeli. Asiyewepo kwako mungu wa kigeni, usiabudu kamwe mungu mwingine. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliyekutoa katika nchi ya Misri. Fumbua kichwa chako, nami nitakulisha. Lakini watu wangu hawakunisikiliza, Israeli hakunitaka kabisa. Hivyo nikawaacha wabaki na ukaidi wao, wafuate mashauri yao wenyewe. Laiti watu wangu wangenisikiza, laiti Israeli angefuata njia yangu, ningewashinda adui zao haraka, ningenyosha mkono dhidi ya wadhalimu wao. Wanichukiao wangenipigia magoti kwa hofu, na adhabu yao ingekuwa ya milele. Lakini wewe ningekulisha kwa ngano bora, ningekushibisha kwa asali ya mwambani. Na utukufu uwe kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Ilivyokuwa mwanzo, hivyo sasa na hata milele. Tuketi. Somo kutoka Agano la Kale lapatikana kwa kitabu cha Kutoka sura ya 16 kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 15. Na nitasoma. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, mimi nitawanyeshea mikate kutoka mbinguni. Kila siku watu watatoka na kukusanya chakula cha siku hiyo. Kwa njia hii nitawajaribu nione kama watazifuata sheria zangu au hawatazifuata. Lakini siku ya sita, wakati watakapoandaa chakula walichokusanya, kiasi hicho kitakuwa mara mbili ya chakula cha kila siku. Basi Mose na Aroni wakawaambia watu wote wa Israeli, jioni mtatambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatoa nchi Misri. Tena kesho asubuhi mtaona utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko mliyomnung'unikia. Sisi ni nani hata mtunung'unikie? Tena Mose akasema, jioni Mwenyezi Mungu atawapeni nyama mle, na asubuhi atawapeni mkate mle mshibe. Maana yeye ameyasikia manung'uniko mlionung'unikia. Sisi ni nani hata mtunung'unikie? Msitunung'unikie sisi, bali mnung'unikieni Mwenyezi Mungu. Kisha Mose akamwambia Aroni, iambie jumuiya yote ya Waisraeli ikusanyike mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani ameyasikia manung'uniko yenu. Wakati Aroni alipokuwa akazungumza na jumuiya ya Waisraeli, watu wote walitazama huko jangwani, na mara utukufu wa Mwenyezi Mungu ukaonekana mawinguni. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nimeyasikia manung'uniko ya Waisraeli. Basi waambie kwamba wakati wa jioni watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Hapo ndipo mtakapotambua kuwa mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Basi mnamo wakati wa jioni kukaja kware wengi wakafunika kambi ya Israeli. Asubuhi yake kukatokea umande ukatanda kando kando ya kambi yao. Umande huo ulipotoweka, kukubaki huko nyikani kitu kama mkate mwembamba na mwepesi. Waisraeli walipoona kitu hicho walishangaa, wakaulizana, nini hiki? Hawakujua kilikuwa kitu gani. Basi Mose akawaambia, huu ni mkate ambao Mwenyezi Mungu amewapa mle. Na hili ndilo neno la Bwana.
Usiunganishwe kwa ndoa takatifu, unaomba useme sasa, hii ikiwa ni mara ya kwanza. Tusimame sote, ukurasa wa 13, vitabu vyetu vya ibada. Tuwasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja. Na muamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi.
Akae nawe.
Na tuombe. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sehemu ya 21. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, muongoze rais wetu,
Umpe hekima na haki yako.
Wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu,
Gongo yako na fimbo yako vyatulinda.
Kama miti iliyo kando kando ya maji,
Utupe tunda la Roho wako Mtakatifu.
Tujalie tuwe chumvi ya dunia, na utukufu wako uijaze dunia yote.
Kama maji yanavyojaza bahari.
Leo ni Jumapili ya 4 baada ya Pasaka. Tushiriki kwa sala. Mungu mwenye enzi, tunakushukuru kwa kutupatia Yesu awe mkate wa uzima. Tuletee nguvu za Roho Mtakatifu ili tuwe na ujasiri wa kushuhudia ukweli wa Injili wakati unaofaa na usiofaa, na kwa mfano wa maisha yetu tuwaongoze wengine wengi kwenye kujua wokovu wa Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba amani, sehemu ya pili. Ee Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kukujua wewe ni uzima wa milele, kukutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Tulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukiutumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ya kuomba neema sehemu ya pili. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye enzi uishie milele, uliyetujalia tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe nawe. Tuyatende siku zote yaliyo haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kundi la sifa.
Usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, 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 mwaminifu sana, usikiae maombi, ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, twakuamini ukisema utatenda. Usikiae maombi, usiyeshindwa na lolote, ujibuye kwa moto. Bwana umwaminifu, tunaye Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunaye Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tukimuomba yeye, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu. Tukiomba kwake, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, asikia maombi yetu.
Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Tuomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli.
Utujalie hayo, e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Tunaweza kutulia kwa ajili ya maombezi ya kimya, uweze kuleta mahitaji yako binafsi mbele za Mungu, mahitaji ya wale unaowajua wanao mahitaji mbalimbali ambaye hatujataja, uweze kuwaombea na kuwaelekeza mbele za Mungu wakati huu ukiwa ndani ya hekalu la Kristo. Kimya chako hakizuiliki. Uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, tuwawainua mbele zako na kuomba wapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tutajiunga sote kwa sala ya Krisostomo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuelekea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tunapojitayarisha kusikia neno la Mungu kutoka kwa dada yetu Mchungaji Kabete. Nitauliza kundi la sifa wachangamke, watuongoze kwa nyimbo, tujitayarishe ili tupate neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Haleluya.
Amen.
Hii wimbo tunaimba ni Isaya 54, inasema hata ni yeye aliyemfanya yule mharibifu, na hakuna silaha ambayo imenuia kinyume chako ambacho kitafaulu. Haleluya. So ukiimba kiri na imani. Atupige tu makofi hivi. Oh, hakuna silaha yeyote iliyoundwa kinyume chetu itakayofaulu. Oh, hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Oh, hakuna.
Fungue mioyo yetu, utulishe na neno lako kupitia kwa mtumishi wako. Utusaidie Bwana, ili neno ambalo utatuzungumzia leo litatusaidia kukaa karibu nawe na kupata ufahamu ulio bora, utusaidia hata kutembea katika maisha yetu, na utubariki sote kwa kuwa tumeomba kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Salimianeni hapa hewani. Amen. Amen. Nafurahi mchana wa leo kuwa hapa mbele yenu. It is my first time ku preach na Kiswahili, so mtanielewa niki switch lugha. Sawa sawa. Haya. Somo letu la leo lilitoka kitabu cha Kutoka mlango wa 16 kutoka mstari wa kwanza hadi 15. Na wakati nilikuwa nasoma hii kitabu, especially hiyo chapter kutoka verse 1 to 3, wana wa Israeli walikuwa wananung'unika. Walikuwa wametoka Misri, wamepita Red Sea, sasa wako kwa jangwa. Na wakiwa kwa hiyo harakati wakaanza kuambia kusema, by the way walikuwa wananung'unika juu ya Mungu. Oh, unajua kama tungetoka kwenye tumetoka kulikuwa chakula, kulikuwa mahali pa kulala. Na kwa hiyo harakati ya kunung'unika wakaanza kuambia Mungu hata ungeacha tu tukae kwenye tuko. Na nilikaa chini nikafikiria, mara ngapi sisi kama binadamu tunakuanga na the same ideology. Mungu, unajua kama ungenitoa pale, kama ingekuwa, kama haingekuwa. Na tunasahau mahali ilikuwa, sisi ndio tuliomba tutolewe hapo. Sisi ndio tunaombanga atutoe mahali pamoja atupeleke pahali pengine. Na tunapofika hiyo place yenye anatupeleka, tukipata changamoto kidogo tunaanzanga tena kunung'unika. Na inafika mahali tunaanza kuuliza Mungu kwa nini? Kwa nini, kwa nini? Na tunasahau maombi zingine zenye tunaombanga, sisi ndio tunaambianga Mungu, unajua nataka unisaidie, nataka unifanyie, nataka unifanyie. Na akikufanyia, tunaacha kuona uzuri ya vitu zenye ametufanyia. Tunaacha kuona mahali ametutoa. So tunaanza kufocus na hizi problems zenye zinatukujia, tunaacha kuwa focused na Mungu. Na ukiendelea hapo chini, Mungu akaambia Musa, si hao watu walikuwa wanakula? Of course atawapatia chakula. Na hivyo ndio Mungu alifanya. Si aliwapatia mkate? Wakapewa mkate na wakapewa nyama. Tukisonga songa mbele kidogo, ikakuwa tena hii mkate na nyama yenye wameitisha haitoshi. Na wakarudi tena kunung'unika. Hata sisi tulinung'unika sana last year.
Tuliambia Mungu 2020 ilikuwa mwaka ingine ilikuwa mbaya sana kwa sisi wote. Tulikaa nyumbani, makazi hayakuwa, tukafungiwa. Na tuko 2021. Na kwa hiyo harakati tunashukuru tulipita 2020 vizuri. Tunaambianga Mungu asanti, tulitoka hiyo mwaka. Uliona uzuri wowote kwa hiyo mwaka? Zaburi 81 verse 6 na 7 inatuambia, nimelitenga bega langu na mzigo, mikono yake ikaachana na kikapu. Katika shida uliniita na nikakuokoa. Nilikuitika katika sitara ya radi, nalikujaribu penye maji ya Meriba. Tunaitanga Mungu na anakuja. Na akikuja tunarudingi kusema asante. Tunarudingi kuambia Mungu, mahali nimefika nasema ni asante. Tumekuwa watu wa kuangalia ni nini hatuna sana, ni nini hatuna, that tumesahau ni nini tuko nayo. Ni nini ulikuwa unaombea mwaka jana, 5 years ago, 10 years ago, that Mungu amekupatia? Ni nini ulikuwa umeombea ama ni nini ulikuwa unaomba unaambia Mungu, mahali niko sahi nataka ukuje? Na Mungu akakuja. Na after alikuja, unakumbukanga mahali amekutoa. Na kama alikutoa hapo, kwa nini tuna focus so much ya mashida yenye tuko nayo, tunaanza kuona mahali uko sahi na mashida yenye umebeba sahi, that Mungu hawezi kutoa hapo. Kuna saa zingine sisi binadamu ndio tuna negate, like tunafanya maombi yenye tunaomba hayafiki. Uko na imani na unaomba, na after umeomba unashinda siku mzima ukisema oh economy, oh shule, oh watoto wangu, oh nyumba yangu. Tumekuwa watu wa kunung'unika sana. Nataka tujiulize sisi wenyewe, uko na imani na umeomba, lakini unashinda siku mzima ukisema unajua ni nini economy, unajua ni nini sina, unajua ni nini sitapata. Na umetoka kusema, for example, unaombea watoto wako, naomba watoto wangu wapite, najua nitapata school fees. Alafu umeenda kuongea na marafiki zako, maybe hata unapiga simu unaanza kuambia Mungu, he, mtoto wangu anaanguka sana hiyo subject, so sioni kama ataipita vizuri sana. Na si umetoka kuomba, unafanya nini wewe mwenyewe? Tunaambiangwa hii ulimi tuko nayo, it has the power of life ndani yetu. So tunafaa kuangalia maneno yenye tunatoa na ulimi yetu, the things we decree. Tunaangalia vitu zenye tunasema hapa kule, hapa chini chini. Juu utakuja kujua kama Wakristo, masaa zenye sisi huomba na masaa zenye sisi tuongea, tunaongeanga sana.
than venye tunaomba. Na venye mtu anatoa maneno kwa mdomo, tumekuwa wana wa Israeli. Tunafaa kujichunguza sisi wenyewe, tujiulize, tuko na hiyo imani? Do we have the faith? Na kama Wakristo tuko na hiyo imani, unasimamanga kwa hiyo imani yako? Kama Wakristo sisi wenyewe tuna complain na tunasema, na sisi ndio tunafaa kuwa ushuhuda kwa watu wengine. Hata watu wengine wakisema venye vitu zinaenda vibaya, wewe kama Mkristo haufai kutamka hizo maneno, haufai kujiekelea hizo maneno. Tunajiekelea vitu nyingi hadi hata ukianza kutoanisha vitu zenye unajisemea, vitu zenye umejisemea, hata ukiongea na wengine, unakuja kuona ni vitu nyingi kuliko zenye unaambianga Mungu. Na ninaomba tusikuwe Wanaisraeli. Mungu amewatoa, ametutoa sisi wote na tunanung'unika. Tunaomba president atafungua counties, tunaomba atafanya watu warudi kanisa. Lakini saa zingine tunajiulizanga, kanisa ni hii building yenye unakuja. Kama sahii watu wako nyumbani, na utakuja kujua watu wenye wanasikizanga ibada, watu wenye wanachukuanga hiyo time yenye wangechukua kukuja kanisa, kukuwa na hiyo one on one time na Mungu ni wachache sana. Na hii ni opportunity mtu amepewa, ujibuild wewe mwenyewe, ujiinue katika imani. Lakini si tunakuanga na vitu milioni tunafanya. Kuna watu hata wamesahau venye Biblia zao zinakaa. Kuna mahali tumefika tunasema tuko Wakristo, lakini hata maisha zenye tunaishi kwa nyumba haziendanishi na hizo. Venye tunaongeleshana na kutupiana maneno haziendanishi na venye tunafaa kukuwa kama Wakristo. So naomba hata tukiendelea na hii safari, tujiulize, tutanung'unika hadi lini? Utanung'unika hadi lini? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 10 inasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Usiogope. Na najua hayo ni maneno tumesikia mara nyingi sana.
Be strong and courageous. Na naomba tuyakumbuke hayo maneno. Be strong and courageous. Tuache kunung'unika na tuanze kuangalia focus yetu ikuwe kwa Mungu, si haya mambo yenye yanafanyika around us. Ukiwa na focus moja, hakuna kitu itakuja kwako, hautajua venye utaihepa ama venye utanavigate. Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, King of Glory, this afternoon. We want to say thank you, Lord, for opening our hearts and opening our eyes, Lord of Lords, to see that, Heavenly Father, we should not grumble in your presence, King of Glory, because, Heavenly Father, you have given us a spirit, Lord of Lords, that is not of fear, King of Glory. May we remember, Heavenly Father, where you have taken us from. And Heavenly Father, even whatever challenges that are on us right now, whatever we are experiencing, King of Glory, that Lord of Lords, we may focus on you as our provider, we may focus on you as our protector, we may focus on you, King of Glory. And Lord of Lords, since you did it in our lives, King of Glory, that you will do it for us again. We glorify your holy name and we bless you. It is in the mighty name of Jesus Christ we pray, believing and trusting. Amen. God bless.
Asante. God bless, tunasema Bwana awabariki kwa Kiswahili. Asante sana. Tumehimizwa tusiwe watu wanaolalamika mara kwa mara. Mungu anatubariki kwa njia nyingi na anatutendea yale ambayo sisi wenyewe hatungeyapokea pengine. Kwa hivyo tuwe na moyo wa shukrani na tuwe na thibitisho wa kwamba yale ambayo Mungu anazungumza nasi ataendelea kuyatimiza. Tunapotamatisha ibada yetu, tutamwabudu Mungu kwa matoleo yetu na tunamtukuza Mungu kwa maana vitu vyote vinatoka kwake. Tunaambiwa katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na 10, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Tunapomtolea Mungu, tunamtolea Mungu kwa sababu ya heshima tuliyo nayo kati yetu na yeye. Kwa hivyo tujue ya kwamba ibada yetu, kando na kusikia neno la Mungu na kumwimbia sifa, pia tunafaa kumtolea Bwana. Kwa hivyo tusimame tuweze kumtolea Bwana zaka na sadaka, tukiimba wimbo Yesu awakubali wakosa wahalifu. Unaweza tumia mtandao kwa kutoa, ama ikiwa hauna mbinu za kutoa kwa mtandao, umekaribishwa hapa mbele kwa mfuko la sadaka uweze kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwaya.
Tuombe. Baba Mwenyezi, twakushukuru sana kwa kuwa vitu vyote vinatoka kwako na vilivyo vyako twakupa wewe uweze kuyapokea na kuyabariki na kuyakubali haya matoleo kwa ajili ya kazi yako. Uendelee kutuongoza na kubariki kazi ya mikono yetu, ukibariki hata jamii zetu. Wiki iliyo mbele yetu tuikabidhi mikononi mwako, tukiomba uongozi unaotoka kwako, kwa Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Na sasa kwake yeye ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezayo kuomba au kufikiria, kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Amen. Asanteni sana kwa kupata nafasi kujiunga nasi. Bwana awabariki na awaongoze wiki ijayo. Tutafumkana tukiimba wimbo namba 240, Yesu nakupenda,